Wabunge hao wanatoa maoni hayo ili kuhakikisha mapendekezo yao yanaingizwa kwenye mpango huo ili kuleta tija katika bajeti ijayo.
Gesi tayari tunayo. Hebu weka kwenye mipango ya kutosha kuhakikisha tunaisambaza hii gesi na kuja huku ili tuitumie kwenye magari, tuitumie kwenye majumba, tuokoe mazingira. Nilisikia mtu anachangia hapa kupata hela za ukaa. Sasa hii itaokoa miti, haitakatwa, wananchi watatumia gesi, miti itaongezeka, tutapata fedha kwenye ukaa.
Kwa hiyo iko haja kubwa sana sasa hivi ya ku shift focus kwenda kwenye gas LNG. Tunajua kwamba serikali iko kwenye mipango hiyo, tunaipongeza, lakini tunaomba iharakishe ili mikataba isainiwe, miradi ile ianze kutekelezwa.
Hoja nyingine zilizoibuliwa ni pamoja na suala la kukatika kwa umeme na thamani ya pesa wanazolipia wananchi, huku wengine wakigusia suala la kuwekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji.
EWURA ni jukumu lake la kufanya compliance audit ili kudhibitisha kwamba gharama wanazotozwa wananchi ni sawasawa kwenye umeme, gharama wanazotozwa wananchi kwenye mafuta ni sawasawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapozungumza mpango kama huu utauwezesha, wananchi wanakatiwa umeme, viwanda havizalishi, watu hawafanyi biashara, katakata ya umeme isiyokuwa na majibu na majibu yanayokinzana kila leo, na hakuna mamlaka iliyotoa majibu ya kisayansi kwa nini tukatiwe umeme.
Private sector iingie, wasubiri serikali kila wakati kujenga scheme wakati chanzo cha maji kipo hapo, anahitaji water pump, lakini na kuangalia namna ambayo hawatafanya siltation kubwa katika ziwa. Wapewe mwongozo ili watu wafanye kilimo cha umwagiliaji bila kusubiri serikali kuwajengea scheme.
Tulisikia kwenye ripoti ya CAG kuna baadhi ya mkurugenzi wa halmashauri moja aliitwa akaja kueleza mwaka huu tulipunguza mapato kwa sababu hapakuwa na mvua. Maana yake ni kwamba hata mapato yanaathirika kwa sababu hatuna kilimo cha uhakika. Kwa hiyo niombe sana, tuombe skimu za umwagiliaji ambazo zimeelezwa na Mheshimiwa Waziri ziweze kwenda kutengewa fedha, ziweze kutengenezwa katika maeneo mbalimbali, tuwasaidie wakulima wetu waingie kwenye kilimo cha umwagiliaji.
Wabunge hao wanatoa maoni na ushauri wao ikiwa ni siku ya tatu ya mjadala wa mapendekezo na mwongozo wa maandalizi ya bajeti ya serikali kwa mwaka 2024-2025. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.